Mheshimiwa Rais, naomba nikupitishe kidogo kwenye historia ya Jeshi la Kujenga Taifa. Historia ya Jeshi la Kujenga Taifa lilianzishwa rasmi mwaka 1963 tarehe 10 Julai, ikiwa ni utekelezaji wa azimio la kikao cha Baraza la Mawaziri kilichofanyika tarehe 19 Aprili mwaka 1963 kikiongozwa na Baba wa Taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere aliyekuwa rais wa Jamhuri ya Tanganyika. Uanzishwaji huo ulitokana na mapendekezo ya mkutano mkuu wa Umoja wa Vijana wa Chama cha Tanganyika African National Union TANU Youth League uliofanyika mkoani Tabora mwaka 1958. Wazo lilitolewa na katibu mkuu wa TANU Youth League wakati ule hayati ndugu Joseph Nyerere. Mheshimiwa Rais, Jeshi la Kujenga Taifa lilianza na vijana 11 kutoka wilaya 11 nchini katika utaratibu wa kujitolea kwenye kambi ya Mgulani jijini Dar es Salaam. Vijana hao walikuwa ni makatibu wa Umoja wa Vijana watano na wengine walikuwa ni walimu. Kwa majina naomba kwa sababu ni wachache tuwakumbuke. Kulikuwa na Bi Zainabu Kiango, Bwana Sebastian Chale, Bwana Peter Garulira, Bwana Rupo Kamba, Bwana Ashim Ngaliwason, Bwana John Ndimgwango, Bwana Saidi Ndesai, Bwana Dismas Msiru ambaye baadaye alikuja kuandikishwa jeshini na kustaafu na cheo cha Brigedia Jenerali, Bwana Asman Msonge ambaye pia aliandikishwa jeshini na kustaafu na cheo cha Brigedia Jenerali, Bwana Reginald Mitande na Bwana Eslei Mwakambiki. Kati ya hao vijana 11, Mheshimiwa Rais, aliye hai kwa sasa ni Bi Zainabu Kiango peke yake. Ilikuwa tuwe naye hapa Mheshimiwa Rais, lakini kwa bahati mbaya hali yake kidogo kiafya sio nzuri, kwa hiyo ametuma mwakilishi. Mheshimiwa Rais, mwaka 1964 sheria ya kuanzishwa Jeshi la Kujenga Taifa ilitungwa na bunge letu na hivyo kuupa nguvu ya kisheria uamuzi wa mwaka 1963 wa Baraza la Mawaziri kwa kuanzishwa kwa JKT. Kwa mujibu wa sheria hiyo, kujiunga na Jeshi la Kujenga Taifa ilikuwa ni hiari na ilikuwa ni jambo la kujitolea. Mwaka 1966 sheria hiyo ilifanywa marekebisho na kuanzishwa utaratibu wa kujiunga na Jeshi la Kujenga Taifa kwa lazima mujibu wa sheria.